Kocha Fadlu David ni mtu wa mbinu, na ukiangalia kocha alikuwa anawasoma kwa hichi kipindi takriban ya wiki nzima. Ndio maana ulikuona kina Pimpin Kamara walipewa mapumziko kidogo kwenda Zanzibar, kwenda ku refresh mind ili kurudi kuja kucheza na hichi kijitimu kidogo, kwa sababu sio timu ya kuja kututeteresha au kutupa sisi Simba Sports Club tuwe tunafikiria kijitimu kama kile, kwa sababu sisi tunafikiria majiant, tunafikiria wakina Al Ahly, tunafikiria kina Pyramids, Zamalek, RS Berkane, lakini hatuwezi kufikiria kijitimu kama cha Tabora ambacho zamani hapo kilikuwa kinaitwa Kitayose. Ushindi wa leo umetupa morali, umetupa munkari ya kuongoza kundi letu, kama nilivyowaambia previous kwamba sisi ni lazima tuongoze kundi, sisi ni lazima tufunge magoli mazuri. Kwa hiyo nadhani leo mchezo mliliona, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia, na ukiangalia pia Simba ni hii ni ya ubaya ubwela.
Watani zenu Tabora kama walikamia game hivyo, walipania leo.
Unajua mechi za kuahidiwa Simba tunazipenda sana kwa sababu zinatupa game tough, na pia ukiangalia sisi tuna mashindano ambayo tunaenda kucheza quarter final, kwa hiyo anatupa game nzuri. Kwa hiyo sisi tunataka kila mechi wao waahidiwe, hata hiyo timu yao tunayocheza nao ambao ni wanaoahidi vizuri, wao pia ikifika game wao waahidi mzigo mkubwa, kwa sababu mnapoahidi sisi tukisikia ndo tunapata mbinu zaidi za kufanya mazoezi ili tuweze kufanyaje kuiwin hiyo game. Kwa hiyo wao waliwaidiwa, walikuja na game approaching ya kuwafanyia rafu wachezaji, kuwaumiza, ili mradi sisi malengo yetu yasitimie, ili wale wengine wapate nafasi, kwa sababu yale maagizo, ile pesa imetoka na maagizo. Lakini niwaambie tu kwamba game leo ilikuwa nzuri na game leo tumeshinda, ila tu au wengine wanaokuja kuahidiwa wajitafakari, wajitathmini, kwa sababu sisi huwa tunakwenda na slogan ya ubaya ubwela. Ukiahidiwa na sisi tunakuahidi, katika hiyo hela ulioahidiwa sisi tunaichukua sisi, kwa sababu
Hivi Zinho, nadhani kwa nini Simba anapocheza na timu hizi ndogo za ligi kuu tunasikia viasi vya fedha vinawekwa kwa ajili ya timu hizo, lakini tofauti kama kwa mtani wako hatuyaone, Simba ikicheza mambo hayo yanakuwa hivyo.
hii ni athari ya mtu mmoja kudhamini timu sita, ndo athari yake unaiona kama hii, kwa sababu bosi hawezi kuweka ahadi kwa timu ambayo anaisponsor. Ukiangalia zile tulizocheza nayo Mashujaa, watu wamesponsor wale, bosi wao si ndo wanaodhamini. Coastal Union bosi wao ndo wanaodhamini. Sijui Tanzania Prison bosi wao ndo wanaodhamini. Ukija sijui hawa nini hawa no Dodoma hivyo hivyo, nini mbunge wao ndo mwenyekiti. Ukiangalia Singida Black Star hivyo. Kwa hiyo na ukiangalia pia hata huyu Mwananyuki naye hivyo hivyo. Kwa hiyo naangalia kabisa mechi zote anazocheza Simba Sports Club kunakuwa na ugumu kutokana na timu zinaidiwa kwa sababu ya kuirudisha Simba chini. Na sisi Simba tuna vita na watu wengi. Simba yani sisi tuna vita kubwa sana. Lakini endapo ukiona Soko anapiga mishare mingi, anapigwa mishare mingi, unajua akikwepa kwepa maana yake anaweza kuchomoka kwenye pori akafanya maisha yake mbele. Maana yake sisi tunapopigwa hii mishare tunajipanga vizuri, ndo anatupa mbinu zaidi za kuweza kufanyaje kutoka huu msitu ili kwenda kufanyaje kusonga mbele kwenda mji mwingine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tushazoea na tutazidi kufanya maajabu.
Tabora ilifanikiwa kumdhibiti Young Africans, akamfunga Young Africans mabao 3 hapa hapa kwake, akafanikiwa kupata matokeo kwa watoto wa Kinondoni KMC, akafanikiwa kumzuia Azam. Anakwambia Christina yule msemaji wa Tabora United, anakwambia wanaume wa daa wote walishindwa kufurukuta kwa nyuki wa Tabora, na alikuwa ametoa ahadi kwamba Simba naye pia ni mwanaume wa daa anafuatia katika mkombo huo, lakini
Yeye mwenyewe alikuwa mwanamke wa daa kipindi huko KMC, si ilimshinda ile na tukampandika tu vizuri. Sasa hivi amehama huko kwa hao sijui nini watu wa nyuki hao. Hao wote ni wanaume wa Tabora, sijui wanaume wa nini. Ila tu nimwambie yeye mpira ameuvamia. Alafu kazi zao wao ni kwenda kufanyaje? Kukatakata viungo na kututua sisi mabega. Hizo ndo kazi zao. Hizi kazi nyingine tuachie sisi wanaume. Kuna vitengo kama unavyoona kina Barbara Makeup CEO, hivyo ndo vitengo vyao. So hivi vya kuja kuongea tuachie sisi wanaume.
Aliwaita wanaume wa daa.
Sasa wanaume wa daa leo tumewaonyesha ule udaa wao umekuwaje. Maana ule udaa ambao waliouita wanaume wa daa leo tumemuonyesha ule wanaume wa daa ndo uko wapi. Sasa hivi amekuwa yuko kimya, sasa hivi hana cha kuongea na hana cha kujibu chochote kutokana na je, si kafunga au mashosti wenzake.
Hivi mdada jeuri kaipatia wapi baada ya kuifunga Yanga?
Sasa huku wafunga mashosti wenzako, kazi ndio inakuwa hiyo. Sasa sisi wanaume shughuli zetu hatupendi mdomo. Sisi tunaleta hela matumizi nyumbani tunaondoka. Kwa hiyo ukipiga piga pampariga tunakupa hela matumizi tunaondoka. Tunajua usiku tunafanya nini. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba yule aliyemfunga Yule nani kijana wa Mbande yule alimpa utamu, akapewa utamu na kijana wa Jangwani. Wale wote ni mashosti zake.
Na mwanaume wa Kinondoni KMC naye.
Na mwanaume wa Kinondoni. Sasa wale tumeenda kuwaokoa wale wanaume wenzetu wasiingie kwenye janga lile, kwa sababu huyu tumemuokoa juu ya huyu nini? Huyu mshangazi. Kwa hiyo huyu mshangazi ambao tumemuokoa, wale vijana wetu wanaume wa dawa wale ambao wanaitwa tumeokoa kwa mshangazi. Kwa hiyo tuwaambie tu mshangazi sisi atupati, kwa sababu sisi aiba yetu si ya mishangazi, si aiba yetu ni watoto 2000, 2005, 2002. Kwa hiyo sisi mishangazi hatuitaki ya 1985. Kwa hiyo hao mishangazi walikuwa kwa wao mashosti zake hao akina Imamu.
Kwa mmemuonyesha kama nyie sio wanaume wa daa.
Si wanaume wa sisi tumeonyesha sisi ni wanaume wa kazi, sisi ni Waarabu bwana. Sisi kazi yetu ni kuzalisha tu. Sisi wa hiyo mkiangalia Waarabu historia yake watoto 5, 4, 6. Kwa hiyo sisi yeye kaingia kwenye mfumo wetu wa Kiarabu tumemzalisha. Kwa hiyo sisi kawaida yetu ndio hiyo. Washabiki wa Simba sisi ni ubaya ubwela.
Mkomoto huu ambao Simba anaendelea nao, yani pale ambapo wengi wanaona kama Simba anakutana na michezo migumu, Simba ndo anakwenda kushinda. Tumeona mara kadhaa mechi ngumu msimu huu Simba ndo anapata matokeo. Unadhani hii ni njia sahihi ya Simba kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara 24-25?
Hiyo ni swala la muda tu, likifika tu mwezi ambapo ligi ikiisha, ni swala latakiwa sisi tu tawadha tuwe mabingwa. Alafu sisi tumepita mishare mingi, mishare ya kina Al Ahly, mishare ya kina Wydad, Raja Casablanca. Hiyo ndio mishare yetu. Kwa hiyo huyu mtoto mdogo ambaye kapanda ligi juzi ambaye alikuwa akiitwa Kitayosa, hana hata miaka 3. Huyu ndo kwanza mwaka wa pili. Wewe utasumbuana na mtu ambaye ana ndevu zake tayari sasa hivi zina utamvi. Kwa hiyo sisi hatusumbuliwi na hivi vitoto vidogo wala hao wengine ambao wanawaita mashosti zao wale wanaoita wanaume wa daa pia hawatusumbui. Kwa hiyo sisi tunacheza mechi za kikubwa. Sasa hivi ambition yetu, akili yetu tunaikeep kwenye nini? CAF Confederation Cup, kwa sababu huku tu tunatimiza kwa sababu ni wajibu kwamba ligi tucheze, lakini ingekuwa sisi kwa ile performance yetu na uwezo wetu hatupaswi pia kucheza na hivi vijitimu kama Tabora, KMCC. Ilikuwa mechi zetu ni mbili. Tucheze na yule nini kijana wa Mbande, ilikuwa tucheze na huyu shosti wao wapi wa Jangwani, ilikuwa tunamaliza kazi, ile ndio ilikuwa nini, ndio mechi zetu. Lakini hao wengine wote sisi tunafanyaje? Tunajitafunia. Kwa hiyo sisi focus yetu tumeilenga kimataifa. Tunataka kuweka heshima kimataifa. Tanzania tushachukua makombe mingi. Hakuna kombe jipya ambalo sisi hatujalibeba. Labda liletwe kombe ambao likiwekwa linapangani lenyewe lile, haliwezi kushikwa bila kushikwa, linapangani, hapo ndio tukasema hichi ni kitu kipya. Lakini sisi tunataka kombe ambalo hatujawahi kulishika, CAF Confederation Cup, ambapo tukilishika ile kombe sisi ajenda yetu Simba tunalipeleka Mlima Kilimanjaro, linakaa kama wiki moja, alafu tunaenda kupiga nalo picha na Simba. Ni tunatafuta kuna ile game reserve ile ya National Park ile ambayo kuna Simba wale unaweza kuwapiga nao picha. Tunaweka lile kombe letu, tunamtafuta Simba yule, tunakaa naye kama mashabiki, kama timu ya Simba, tunapiga nayo picha. Hiyo ndo ahadi yetu.
Jana mlisema watani zenu mwamuzi kama aliwabeba hivi mbeleko, leo vipi leo?
Sisi hatujabebwa, sisi ndio maana wewe huwezi kubebwa kwamba na timu ambayo
Maana kuna watu wameanza kulalamika kama Simba nao mbeleko imehusika sasa.
wewe huwezi kulalamika na timu ambayo imeahidiwa. Wewe timu imeahidiwa utabebwa nini? Maana yake wewe unaenda kupambana mwanaume, wewe umewekewa hela, maana yake wewe ndio utakiwa upambanie zile hela, sio siku yetu. Sisi hatujabebwa. Simba huwa always the way inavyocheza ndio inaowafanya waonekane marefa wanakosea au manini, bodi ya ligi inakosea. Tuliwaambia tu kabla mechi, sisi tunajipanga hivi, lakini malalamishi mengi yatakuja. Refa huwa anaibeba Simba, sijui bodi ya ligi Simba anaipangia mechi sijui nini hivi na hivi, upendeleo. Si hatuna hicho. Kama ingekuwa hivyo hata kule wapi kule CAF Confederation Cup hakuna malalamiko, tunamkata mtu kwao, tunarudi na pointi 3 tunamaliza. Lakini sisi Simba Sports Club tutakaa kwenye nini, kwenye format yetu ile ile, ubaya ubwela, kija mtu tunamtafuna, kija mtu tunamkanda.
Kwa hiyo mwaka huu hakuna mtu kushuka, hakuna wa kumtoa Simba kileleni.
Mwaka huu sisi ni kutafuna tu. Sisi atakaa mbele yake yetu, sisi tunatafuna.
Mnaombeana ubaya sasa wewe na mtani wako sasa hivi. Kila mmoja anamwombea ubaya mwenzie, vibaya mwenzie.
Yule sio kumwombea ubaya, yule sisi tunataka afungwe tu kila mechi.
Eh? Afungwe. Na ndo anashinda, unamwombea afungwe anashinda na yeye.
Kila mechi. Si hizo timu zake anazo sponsor, sio zote kama anazo sponsor si timu zote kwamba yeye atashinda. No, kuna mechi nyingine kwani yeye hajapoteza mechi? Sikapoteza michezo miwili. Kwa hiyo atafika time na atapoteza, sisi tunaendeleza jaramba, lakini sisi sijaona timu ya kuifunga Simba hapa.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba, neno lako la mwisho.
Tuisupport timu yetu, timu yetu nzuri, tuwape support wachezaji wetu. Ikiija game kama hapa KMC, twende tukaangalie, tuingie kwenye mechi. Hii ndio ubao ubwela, Simba ubao ubwela. Mwaka huu yoyote, yani mshabiki wa Simba kuwa na furaha, mtu akukuletea Unyangali na umfanyia unyangali, yani ni ubaya ubwela. Kwa hiyo tutasapoti timu yetu na timu yetu tutafanikiwa kubeba vikombe vyote vitatu, au wengine wataendelea kwenda kuvuta shisha na wataendelea kwenda kufanya pikniki zao huko Dubai.
Bwana, shukrani.
Asante sana.